Karibu mtazamaji wetu katika kipindi cha leo. Katika kipindi cha leo tunaendelea kuangalia ama kuchambua tamthilia ya Kigogo. Katika wiki ambazo zimepita tumeweza kuangalia tamthilia ya Kigogo, onyesho la kwanza na la pili. Hivi leo tunaangalia tamthilia ya Kigogo, onyesho la tatu, tendo la pili. Wiki ambayo imepita tuliweza kuangalia onyesho la tatu, tendo la kwanza. Iwapo wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini na usisahau kubonyeza alama ya kengele, imekaribiana sana na subscribe button, ili wakati ambapo tutaweka video kama hii YouTube itaweza kukufahamisha. Tunawashukuru sana watazamaji wetu kwa sababu katika wiki ambazo zimepita tumeweza kupata watazamaji wengi ambao wanatazama video zetu. Pia tumeweza kupata subscribers wengi, ndio maana tunatoa shukurani zetu za dhati. Iwapo wewe ni mpya hapa, usisahau kubonyeza subscribe button. Katika kipindi hiki kama nilivyosema hapo awali, tunaangalia onyesho la tatu, tendo la pili. Tendo la pili ni tendo ambalo linaendelea katika afisi ya Majoka. Kumbuka katika tendo la kwanza, onyesho la tatu, tulipata kwamba Majoka na Kenga walikuwa wanazungumza na walikuwa wanatafakari kwamba wameweza kumtia ndani yule Ashua ambaye ni mkewe Sudi, na walikuwa wanasema kwamba wamefanikiwa kumtia ndani Ashua na kwa hivyo wana uwezo wa kumlazimisha Sudi kuchonga kinyago cha ngao. Kumbuka Sudi alikuwa amekataa kuchonga kinyago cha ngao, na alikuwa anachonga kinyago cha Tunu. Kulingana na Sudi alikuwa anasema kwamba Tunu ndiye shujaa halisi na kwamba hao mashujaa wengine hawakufanya jambo lolote. Na walipokuwa wakiendelea kuzungumza, tulipata kwamba Kenga aliweza kutoka nje kupokea simu, na wakati ambapo alirudi sasa katika tendo la pili, alirudi kwa kishindo ama alirudi kwa kasi. Akamwambia Majoka kwamba pana habari ama kuna habari ambazo zinapeperushwa katika kituo cha Mzalendo ama katika runinga ya Mzalendo. Na akamwambia kwamba Tunu alikuwa anaongoza maandamano na kwamba yale maandamano yalikuwa yanapeperushwa live ama moja kwa moja na kituo cha Mzalendo. Wakati ule Kenga na Majoka waliweza kuzungumza, wakasema kwamba wafunge kile kituo cha runinga cha Mzalendo ili wabaki na kituo kimoja, kile ambacho kinaitwa Sauti ya Mashujaa. Kumbuka kile kituo cha Mzalendo ama kile kituo cha runinga cha Mzalendo kilikuwa kinatetea haki za wananchi wa Sagamoyo, na kwa hivyo kilikuwa ni tishio kubwa uongozi wake Majoka. Na kwa hivyo kulingana na Kenga na huyu kiongozi ambaye ni Majoka, wanaona kwamba habari zikiendelea kupeperushwa vile huenda wakaweza kung'olewa mamlakani. Wakati ambapo Majoka aliona kwamba waandamanaji wanaendelea kuandamana, alikasirika sana kwa sababu alifikiria kwamba askari wakiongozwa naye Chopi hawafanyi kazi yao, kwa sababu alikuwa amemwamrisha Chopi aweze kuamrisha askari ili waweze kuwatawanya waandamanaji. Kumbuka Majoka hakutaka maandamano kwa sababu alikuwa hataki watu wajue kuhusiana na mambo yale ambayo anayafanya. Kwa hivyo alikasirika sana kwa sababu wale waandamanaji walikuwa pamoja. Na kwa hivyo Majoka aliamrisha Chopi kwamba waandamanaji warushiwe vitoza machozi ili waweze kutawanywa. Pia tutapata kwamba katika tendo hili vyombo vya habari vikitumika vizuri katika nchi yoyote ile vinaweza kuwa njia mojawapo ya kuchangia katika kuleta demokrasia ama kuleta usawa katika jamii, kwa sababu vyombo vya habari vitaangazia dhuluma dhidi ya wananchi, vitaangazia jinsi ambavyo viongozi hawakuwajibika ama hawafanyi kazi zao vizuri. Kwa hivyo wazo kuu katika tendo hili ni kwamba habari za maandamano zinazidi kuenea na Majoka ana wasiwasi kutimuliwa mamlakani kwa kuwa Tunu anazidi kupata umaarufu. Kwa hivyo Tunu anapata umaarufu pale Sagamoyo sana. Kumbuka kuna watu walikuwa wanasema awanie uongozi na wengi walikuwa wanamuunga mkono. Viongozi kama hawa hutumia vyombo vya habari. Viongozi kama Majoka, viongozi ambao hawataki kuwajibika, hutumia vyombo vya habari kupeperusha habari za uongo. Tunapata kwamba Majoka anapanga vituo vya habari vifungwe vile ambavyo havimuungi mkono na kibaki kituo kimoja tu kile ambacho kinamuunga mkono, kile ambacho ni kituo cha Sauti ya Mashujaa. Tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kutazama video hii. Kumbuka kama tulivyosema hapo awali, tuandikie hapo chini iwapo video yetu ni nzuri, tuandikie hapo chini. Iwapo pia kuna pahali ambapo unataka turekebishe, pia tuandikie hapo chini. Kama wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button ili wakati ambapo tutaweka video kama hii utaweza kufahamishwa na YouTube. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo imekaribiana sana na ile alama ya subscribe, ili wakati ambapo tutaweka video kama hii utaweza kunufaika. Hadi wakati mwingine, tunawashukuru watazamaji wetu. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.